Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na nusu fainali ya pili ya Mapinduzi Cup 2020 kati ya mabingwa watetezi Azamfc na wanafainali wa Mapinduzi Cup 2019 Simba Sports Club ilimalizika kwa Simba Sports Club kutinga tena hatua ya fainali mwaka huu wa 2020 kwa njia ya matuta au penati 3-2 na kwenda kuivaa Mtibwa Sugar walioifurusha Dar es Salaam Young Africans kwa matuta pia. Basi baada ya nusu fainali hiyo ya pili nzuri kabisa na ya kuvutia kumalizika, haya hapa ni mambo 12 ambayo tuliweza kuyashuhudia katika uwanja wa Amani Zanzibar. Jambo la kwanza kabisa, mchezo ulifanyika usiku kuanzia saa 2:15, lakini mashabiki walijitokeza kwa wingi kushuhudia nusu fainali hiyo nzuri kabisa iliyopendeza kwa ufundi na nguvu uwanjani. Makocha walifanya kazi kubwa sana kuwatrain wachezaji wao kulingana na aina ya mchezo wenyewe, hivyo kuwaburudisha mashabiki uwanjani na waliotazama kupitia runinga majumbani au vibandaumiza. Jambo la pili, Azam walianza mchezo kwa kasi kidogo wakitumia mfumo wa 4-2-3-1 ambapo walikuwa na viungo wakabaji wawili ambapo walikuwepo Kabaye pamoja na Bryson. Viungo wote walikuwa wazuri sana wakati Azam walipokuwa hawana mpira, kwa kuwa walikaba ili kurudisha mpira kwenye himaya yao, lakini walishindwa kuisaidia timu yao kipindi inapokuwa na mpira, kwani walipiga mipira hiyo hovyo kabisa bila malengo. Jambo la tatu, Azamfc walitumia mbinu ya kuisukuma Simba Sports Club kuanzia mstari wa kati kuelekea kwao, na mbinu hii iliwatesa sana Simba Sports Club na kuipa faida Azamfc ambayo walishindwa kuitumia, kwani viungo wa Simba Sports Club hawakuwa huru kabisa kucheza kama kawaida yao. Jambo la nne, katika mchezo huo Simba walianza mchezo kwa kutumia mfumo wa 4-1-4-1 ambapo Jonas Mkude alikuwa kiungo mkabaji pekee eneo la kati. Viungo wa juu walikosa mbinu kabisa mbadala ya kuifungua ngome ya Azamfc na kuipatia Simba Sports Club goli la kuongoza, japo kuna nafasi ambazo walitengeneza na hawakuweza kuzitumia vizuri. Jambo la tano, baada ya mipango ya Simba Sports Club kushindwa, mnamo dakika 70 walifanya mabadiliko ambapo walitumia mfumo wa 4-2-4 wakiwatumia Luis Miquissone, Rashid Juma, John Bocco pamoja na Meddie Kagere kwenye mstari wa mbele ili kuwapushi zaidi Azamfc wafanye makosa waweze kupata goli. Kama Azamfc wangecheza kipindi cha pili kama walivyocheza kipindi cha kwanza kwa kucheza kwa kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza na kumiliki mpira zaidi, wangefanikiwa kuwafunga Simba Sports Club, maana akili ya Simba ilikuwa kushambulia zaidi kuliko kujilinda, hivyo Azam wangepata goli na kuweza kuwapa ushindi. Jambo la sita, Shabani Idi Chilunda ambaye mara nyingi huwaumiza Simba Sports Club kwenye michuano ya Mapinduzi Cup alikwama kabisa mbele ya mkongwe Pascal Wawa, kwani hakufurukuta licha ya mapungufu ya Wawa ya kukosa kasi, lakini Wawa alikuwa akitumia akili sana na utaalamu mkubwa kusoma mikimbio yote ya washambuliaji wa Azam, hivyo alifanikiwa kumuini kabisa Chilunda. Jambo la saba, Meddie Kagere alikosa magoli na nafasi za wazi kadhaa, lakini pia akionyesha mapungufu ya kuwatoka mabeki wasumbufu kwa mbio, kwani kama angekuwa na spidi sana angewalaza na viatu mabeki wa Azamfc. Kagere faida yake kubwa mtengenezee yeye ajiweke kwenye nafasi amalize. Hilo Azam walimsoma na hawakumpa nafasi kabisa ya kupumua na kutengenezewa nafasi. Jambo la nane, mabadiliko ambayo waliyafanya Azamfc kwa kumtoa Obrey Chirwa aliyekuwa tishio kwa beki za Simba Sports Club na kumuingiza Donald Ngoma kuliwafanya mabeki wa Simba Sports Club kurelax na kucheza walivyotaka, kwa kuwa Ngoma alionekana hana sumu ya kuwadhuru. Mwisho wa siku katika mikwaju ya penalti pia Donald Ngoma alikosa kwa kupaisha mpira juu ya mlingoti. Jambo la tisa, mwamuzi alijitahidi kuchezesha vizuri, lakini nusura uharibu mchezo kwa kuacha matumizi mengi ya nguvu hususan upande wa Azam. Hata pale alipopuliza kipenge cha faulo hakutoa kadi, kitu kilichosababisha wachezaji wa Simba Sports Club kumwakia takriban mara mbili hivi. Jambo la 10, man of the match kwa upande wangu binafsi ni kipa wa Azamfc Razak Balola, kwani alibeba sana ngome ya Azamfc kwa kucheza na kuokoa michomo hatari ambayo ingeiondoa timu yake mapema kabisa katika mchezo huo. Kwa upande wa Beno Kakolanya, Pia alicheza vizuri kabisa, ila hakupata kashikashi na majaribu kama yale ambayo aliweza kuyapata Razak Balola kutokana na ngome yake kuwa nzuri. Jambo la 11. Mchezo huo wa nusu fainali uliisha dakika 90 timu zikiwa hazijafungana na hivyo penati 5-5 kuamuliwa, ambapo Simba Sports Club alipata 3 na Azam akipata 2. Kipa wa Azamfc alicheza penati 2 lakini akapiga ya mwisho ambayo ilimpa ushujaa Beno Kakolanya, kwani na yeye aliicheza na kushangiliwa sana mashabiki uwanjani. Hivyo aliyepangua penati 2 kuonekana sio shujaa na aliyepangua penati moja tu ambayo ilikuwa ni ya mwisho kuonekana shujaa naye ni Beno David Kakolanya katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kutinga katika hatua ile ya fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2020. Jambo la 12 na la mwisho, inavyoonekana Azamfc walijiandaa kwenda hatua ya matuta au penati, ndio maana Balola alikuwa akipoteza sana muda hadi kupewa kadi ya njano na mwamuzi. Wakati huo huo, kocha wa Azamfc Sioaba, timu ikipoteza mpira alionekana kuwahimiza wachezaji wake kurudi nyuma haraka kwenda kuweka ulinzi wa kwa pamoja. Pia Azam walitumia mbinu kujilinda zaidi kuliko kushambulia sana. Mwisho penati hazina mwenyewe. Wamelitema kombe rasmi baada ya kulinyakua mfululizo. Yote kwa yote ilikuwa nusu fainali nzuri kabisa ambapo mashabiki hawakujutia kutazama mchezo huo. Tusubiri sasa tuone ni nani bingwa mpya wa michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2020 kati ya Simba Sports Club na Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro. Basi kwa habari za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutana on notification ili kila tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.